Ya wilayani Hai mkoani humo imeharibu miundombinu katika shamba la Kilimanjaro Vegetable kwa kosa la kulima katika chanzo cha maji cha mto Weruweru wilayani humo. Mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa wilaya ya Hai Gelasius Byakanwa, amesema uamuzi huo unafuatia hatua ya mmiliki wa shamba hilo Freeman Mbowe kukaidi agizo la wilaya la kumtaka kuondoka na kusitisha shughuli za kilimo licha ya kupewa muda wa miezi 4. Sauda Shimbo ni shuhuda wa zoezi hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Januari 20 mwaka 2017, uongozi wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro ulisitisha shughuli za kilimo katika shamba la Kilimanjaro Vegetable linalomilikiwa na Freeman Mbowe na kumpa miezi 4 kuhakikisha ameondoa miundombinu katika shamba hilo. Kufuatia kukaidi agizo hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Hai ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Gelasius Byakanwa imetembelea shamba hilo na kuteketeza miundombinu yote iliyoko katika shamba hilo.
Lakini kwa kuwa tumempa nafasi ya kuondoa miundombinu yeye mwenyewe kwa utaratibu wake na kipindi cha miezi 4 ameshindwa kuheshimu, basi miundombinu hii tunaiondoa kwa nguvu.
Byakanwa akatoa angalizo kwa Watanzania.
Naomba nieleweke wazi kwa wananchi wote kwamba hili sikulifanya kwa sababu hatulifanyi kwa kumuonea mtu, tunalifanya kwa kusimamia sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Wapo ambao wanaweza kuligeuza hili swala kuwa la kisiasa. Mimi sikuwahi kuomba, sikuwahi kumwambia Mbowe awe na eneo hili ajenge kwenye chanzo cha maji.
Kwa upande wake, mkaguzi wa mazingira na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Novatus Mushi akazungumzia madhara yaliyopatikana kufuatia shughuli za kilimo zinazoendelea kufanyika katika chanzo cha mto Weruweru.
Kilimo kinachofanyika hapa kitaalamu tunaita ni intensive agricultural activities. Unavyoona haya ma greenhouses yanatumia kemikali nyingi mno. Kwa hiyo zile kemikali zinaweza zika percolate, na kwa kuwa kuna chanzo cha maji jirani, maana yake ni moja kwa moja kwamba zile kemikali zinatiririka hadi kwenye chanzo cha maji, kwa hiyo zinaharibu ule ubora wa maji.
Mushi akaeleza hatua zitakazochukuliwa kwa mmiliki wa shamba hilo.
Pamoja na utekelezaji wa hili zoezi litaambatana na kitu tunachoita ni cost order, ambacho ni kwa mujibu wa kifungu namba 199 cha sheria yenyewe ya mazingira ya mwaka 2004, kitakachomletea gharama ambazo serikali imetumia kwa ajili ya kuharibu hili eneo, kuondosha hizi shughuli za kibinadamu ndani ya hili eneo. Kwa hiyo mhusika atatakiwa alipe kwanza hiyo penalty ya milioni 18, lakini pia na hizo gharama ambazo ataletewa baada ya kukamilisha hili zoezi la leo.
Msimamizi wa shamba la Kilimanjaro Vegetable Isaac Kimario akakiri kupokea barua kutoka wilayani ya kusitisha shughuli za kilimo katika shamba hilo.
Hatua ya kwanza, juzi alileta barua na barua kwamba mheshimiwa ndio anafuatilia barua, kwamba na yeye alikuwa kuifuatilia swala kufuatilia barua ambayo alileta katika shamba lake.
Baadhi ya wananchi nao wakazungumzia hatua ya serikali ya kuteketezwa kwa miundombinu katika shamba hilo.
Hapa na sisi wazazi tumepona kwa sababu hakuna udokozi, hizo zikati tena migongoni. Unapata ile kidogo hapo unapeleka hata mtoto wako shule anasoma kidogo wewe.
Kwa kweli kitu kilichofanyika hapa kijatufurahisha, kwa sababu kwa upande mmoja tulikuwa tumepata ajira na vijana wengi sasa hivi ambao walikuwa hawana elimu wala nini walikuwa wanafanya kazi hapa wanapatia hapa maisha.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.